Julius Mwidhali aliyepata umaarufu baada ya kuning'inia kwenye helikopta hiyo mnamo tarehe 26 Januari eneo la Maili Tatu Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, ameachiliwa na mahakama ya Maua baada ya kuzuiliwa rumande kwa wiki moja. Hii ni baada ya koti kuamuru afanyiwe uchunguzi wa kimatibabu ili kuthibitisha iwapo alikuwa na akili timamu. Ripoti iliyotolewa kotini na hakimu mkuu Anthony Munene ilibainisha kwamba Mwidhali hakuwa na itilafu zozote za kiakili. Kwingineko, polisi mjini Mombasa wamemkamata mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya katika uwanja wa ndege wa Moi akiwa na heroini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10. Mshukiwa Mohamed Ali Jaba alikamatwa baada ya kugunduliwa kuwa na heroini kilo 1 ndani ya viatu vyake. Kulingana na OCPD wa uwanja wa ndege wa Moi John Otieno, polisi wameanzisha uchunguzi kabla ya mshukiwa kufikishwa mahakamani. Nayo kamati ya bunge ya usafirishaji na ujenzi inayoongozwa na mbunge wa Starehe Maina Kamanda inakutana mjini Mombasa kujadili haja ya kupitisha mswada wa kusimamia ujenzi humu nchini. Hatimaye mvulana mmoja wa miaka 13 katika mtaa wa Mathare Kaskazini hajulikani aliko baada ya kutoweka siku ya Jumapili. Inaarifiwa mvulana huyo wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya St. Christopher Academy alikuwa ameandamana na mamake kuelekea kanisani, lakini baada ya ibada mama huyo Catherine Muthoni alikosa kumwona mwanawe tena. Licha ya kuripoti katika vituo vya polisi, hakuna habari zozote kuhusu mwanawe, jambo ambalo limemkosesha mama huyo usingizi. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.